Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo tumtangulize Mungu kwanza kwa mambo yote. Haleluya.
Mungu kwanza, mengine baadae, tumtangulize Mungu. Alfajiri mapema tumweleze shida zetu, magumu yote yatarahisishwa Mungu akiwa mbele yetu. Mungu kwanza, mengine baadae, tumtangulize Mungu. Alfajiri mapema tumweleze shida zetu, magumu yote yatarahisishwa Mungu akiwa mbele yetu. Ni lazima tuanze na Muumbaji aliyeviumba viumbe vyote vinavyoonekana hata visivyoonekana. Ndiye Mungu, ndiye mpaji wa uzima, neema na baraka zinatoka kwake. Tuombe kwa imani katika jina lake Yesu, atajibu. Ni lazima tuanze na Muumbaji aliyeviumba viumbe vyote vinavyoonekana hata visivyoonekana. Ndiye Mungu, ndiye mpaji wa uzima, neema na baraka zinatoka kwake. Tuombe kwa imani katika jina lake Yesu, atajibu. Jambo lolote tulifanyalo tulifanye kwa maombi. Maombi ndiyo silaha kubwa ya kumshinda shetani. Nguvu za Roho Mtakatifu zinapatikana kwa maombi. Jambo lolote tulifanyalo tulifanye kwa maombi. Maombi ndiyo silaha kubwa ya kumshinda shetani. Nguvu za Roho Mtakatifu zinapatikana kwa maombi. Ni lazima tuanze na Muumbaji aliyeviumba viumbe vyote vinavyoonekana hata visivyoonekana. Ndiye Mungu, ndiye mpaji wa uzima, neema na baraka zinatoka kwake. Tuombe kwa imani katika jina lake Yesu, atajibu. Ni lazima tuanze na Muumbaji aliyeviumba viumbe vyote vinavyoonekana hata visivyoonekana. Ndiye Mungu, ndiye mpaji wa uzima, neema na baraka zinatoka kwake. Tuombe kwa imani katika jina lake Yesu, atajibu. Bali tuutafute kwanza ufalume wa mbinguni na haki yake, yote mengine tutazidishiwa. Tazama ndege wa angani, Mungu wetu anawalisha. Bali tuutafute kwanza ufalume wa mbinguni na haki yake, yote mengine tutazidishiwa. Tazama ndege wa angani, Mungu wetu anawalisha. Ni lazima tuanze na Muumbaji aliyeviumba viumbe vyote vinavyoonekana hata visivyoonekana. Ndiye Mungu, ndiye mpaji wa uzima, neema na baraka zinatoka kwake. Tuombe kwa imani katika jina lake Yesu, atajibu.
Tuanze na Muumbaji aliyeviumba viumbe vyote vinavyoonekana hata visivyoonekana. Ndiye Mungu, ndiye mpaji wa uzima, neema na baraka zinatoka kwake. Tuombe kwa imani katika jina lake Yesu, atajibu. Ni lazima tuanze na Muumbaji aliyeviumba viumbe vyote vinavyoonekana hata visivyoonekana. Ndiye Mungu, ndiye mpaji wa uzima, neema na baraka zinatoka kwake. Tuombe kwa imani katika jina lake Yesu, atajibu.